Mambo vipi? Inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS na leo kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye exclusive interview. Napiga story na Savara all the way kutoka 254 nchini Kenya. Unafahamu huyu ni kutoka katika kundi la Sauti Sol, ingawa sasa hivi wanasema wameenda break, tutazungumza baadaye pia kuhusiana nayo mambo. Lakini pia niko na Jacob, yuko hapa leo kwa ajili ya kunipa company, walau tukapiga story kushare kidogo kuhusiana na tumweke mtu kati bwana Savara.
Tumbane vizuri.
Mambo vipi bro?
Ay, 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 ay. Niko salama.
Uko vizuri?
Niko salama, nashukuru sana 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 kuwa hapa.
Yeah. Aha.
Natumai pia nyinyi mko sawa.
Tuko vizuri kabisa.
Sure.
Ah, basi basi basi.
Kiswahili ya Tanzania inakupeleka vipi? Maanake najua anyway tunazungumza Kiswahili kwa maana ya Tanzania na Kenya, lakini Kiswahili cha Tanzania Wakenya wengi wanasema kinawapa tabu.
Ah, ndio. Ndio kinawapa tabu, inalingana na mimi napenda Kiswahili sana.
Okay.
Hata katika chuo, hata shuleni nilipenda Kiswahili sana kuliko Kimombo. So mimi na flow najaribu. Hata ukiangalia katika Sauti Sol nilikuwa naongea sana Kiswahili. Napenda Kiswahili. So huwezi linganisha Kenya na hapa.
Yeah.
Niliambiwa kuna mtu ambaye alisema Kiswahili kuna Kiswahili sanifu na kuna Kiswahili sahihi.
Sanifu. Okay.
Ama ilikuwa?
Sijui kama kuna utofauti wowote.
Sanifu na sahihi. Anyway, sanifu na sahihi ni kama ina maana moja.
Ina maana moja.
Yeah.
Yeah.
Si nilikuwa naambiwa Kiswahili ya Kenya si sanifu, si sahihi.
Sio sanifu.
Okay. Si sanifu.
Lakini ni ile tu katika hali ya East Africa, Afrika
Yeah.
Yeah.
Mashariki, na pia ukiangalia katika Afrika ya Kati kuna country ambazo, kuna nchi ambazo zinaongea Kiswahili.
Yeah.
So Kiswahili ni lugha ya maana na mimi naipendelea, lakini Wakenya unajua tumekoroga na Sheng.
Okay. Yeah.
Yeah.
So inakuwa ngumu sana, lakini bora tu zote ni dialects za Kiswahili, hamna shida, bora si bas, hiyo ndio inamata.
Yeah. As long as tuna communicate, haina shida.
Na lazima zikuwe tofauti ndio zilete tofauti wetu.
Yeah.
Bora lakini tunaelewana.
Okay.
Bas, kwa sawa.
So nimeona ulikuwa Moshi, eh?
Nilikuwa Moshi.
Show ilikuwaje?
Ah, sawa. Nilishukuru sana, hata sikia sauti yangu nikaa imeisha, ni kama nadhani ni kama nimepata mafua, lakini kuchoka kwa show, kwa sababu yani show ilikuwa kubwa, ilikuwa ya kukata na shoka.
Okay.
Hey, naona hapo Kili Bia walifanya kazi sana na washukuru sana.
Yeah.
Kili Laga.
Okay.
Kili Laga mlifanya kazi nzuri sana.
Okay. Okay.
Straight Up Vibes, akina Sniper Montana. Wasanii walikuja kibao, nilishukuru sana kwa sababu pia nilipata kuongea na wasanii kadhaa kama Mbosso, niliongea naye Focalistic.
Okay.
Na nilishukuru tu kuona yani kitu ambacho wanafanya cha maana sana ni kwamba wanachukua show ambayo ni ya hali ya juu, alafu wanapeleka ndani. Ilikuwa so inspiration nikiona watu wa ndani, watu wa countryside, yani watu wa mashambani sana sana,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
wanakuja wanaona show kubwa
Sio wale kutoka kwenye mjini sana na nini.
mjini sana.
Yeah.
So ni kitu kizuri sana. So congratulations on the Tanzanian people for doing that.
Okay.
Yeah, that's very important.
Yeah.
So umetoka Moshi then Dar. Kwa nini Dar kwa sasa hivi? Ni kitu gani ambacho kimekuvuta huko?
Dando kwenyewe yani. Da mpaka Moro. Eh? Nimekuja Dar kwa sababu first of all nina washikaji wengi Dar. Dar ni kama home kwetu sana.
Okay.
Second home.
Yeah, ni second home kwangu. So nina washikaji wengi sana. So siwezi enda Moshi alafu nikose kuwasalimia watu wangu wa Dar.
Yeah.
Yeah, sure.
Itakuwa ni aibu. Naita siwezi kosa pia kuwasalimia mafans wangu.
Sure.
Kuja kwa katika station.
Sure, sure, sure.
So pia nimekuja tu kufanya collabo.
Yeah.
Nimefanya kumalizia collabo zile nilikuwa nimeanza, alafu pia na hudhuria Trace the event.
Okay. Oh, tuzo.
Nimeona BN tayari yupo kule.
Bien ako nominated. Na ni mshikaji wangu sana.
Yeah.
Yeah.
So naenda huko kumsupport. Unajua lazima tutiane nguvu. So naenda
Yeah.
Yeah, sure.
huko pia naenda kufanya collab kadhaa na kumeet few industry people yani. Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na Trace kidogo sana, unaonaje impact ya tuzo za Trace kwa sababu hii ni mara ya pili zinafanyika?
Yeah.
Zilifanyika Rwanda, then this time Zanzibar.
Zanzibar.
Impact ni kubwa kwa sababu naona umaarufu umeanza kuwa. Kwa sababu hata nikiangalia last time ili happen, ilipofanyika Rwanda ilikuwa sawa.
Yeah.
Na watu ni kama watu walistuka because people wako wame expect, kwa sababu imekuwa wakati mrefu sana, muda mrefu kabla hatujakuwa na awards za maana Afrika Mashariki.
Yeah.
Unajua Tanzania imekuwa na awards zake, Kenya ina awards zake chache, Rwanda ina zake ndogo ndogo hafifu hafifu kama zetu.
Sure, sure. Bana, unajua umezungumzia Rwanda.
Lakini ile Afrika Mashariki award.
Rwanda nimeona juzi wanapaka tuzo za Vixen, video Vixen.
Okay.
Inafanyika mara ya pili hiyo.
Rwanda wanajikakamua sana.
Yeah.
So ukiangalia sana tumekuwa tukifanya hizo tuzo, lakini tunazifanya individually sana. Lakini ile tuzo tu mzuri East Africa Mashariki ni ngumu sana hatukuwa nayo. Lakini ukiangalia sasa hii hiyo Trace iko na hype sana.
Mm.
Iko na hype sana. Naona wasanii wengi wamekuja. Na hata mimi nimekuja ndio niungane na wasanii wenzangu niweze kufanya collab, tuweze ku yeah, so it's a big deal.
Yeah. Okay.
So nashukuru sana. Shout out to Trace.
Yeah.
Yes.
So umesema kwamba kuna collab. Ni wasanii gani ambao unapanga kufanya nao kazi kutoka hapa Tanzania?
Nimefanya kazi, kuna wale nishaanza alafu na nikumalizia tu.
Okay.
Darasa nimefanya kazi naye, Mbosso tunatarajia kufanya kazi naye.
Mm.
Jay Melody nishafanya kazi naye, hata in fact nimekuja kumalizia hiyo kazi.
Mm.
Mario, Dulla Makabila.
Yeah. Oh, okay. Nataka upige singeli kidogo.
Wow.
Singeli. Legend wetu Dulla Makabila, shout out to you.
Yeah.
DJ Mushozi.
Okay.
Mushizo.
Singeli na Mushizo.
Mushizo, yeah.
Mushizo pia, DJ Mushizo. Kwa hivyo yani nimekuja sana sana, unajua watu walinifahamu sana kwa nikiwa Sauti Sol.
Yeah. Sauti Sol, yeah.
Mm.
Na before to take vile tulivyo take a break, ni vizuri sana kujifahamisha upya as an individual artist.
Yeah. Yeah.
Yani I'm humbling myself pia kwanza kujifahamisha upya kwa sababu kuna mafans wengi wako wananifahamu like specifically.
Yeah.
Mm.
How do you say specifically? Hususan.
Yani yeah, tuseme kulengwa moja kwa moja kwamba wewe ni mtu.
Wanaokufahamu moja kwa moja.
Yeah.
Wanaonifahamu moja kwa moja.
Yeah, Savara is solo artist.
So as a solo artist.
Yeah, sure.
Yeah.
So nimekuwa this year nimeamua kwamba I'll push my brand a lot here in
Okay.
Unazungumzia kuhusu solo career wise. Ulitoka uanze kufanya kazi kama solo artist, ulikuja na album inaitwa Savage.
Savage Level, ndio.
Yeah, then mwaka 2023.
Aha.
24 umekuja na EP.
EP inaitwa No Overthinking, yeah.
Yeah, nataka nione kidogo kwenye huu ukurasa wako kama msanii ambaye unajitegemea sasa. Savara ambaye anafanya kazi kama solo na Savara ambaye alikuwa anafanya kazi kama member wa Sauti Sol, utofauti wake ni nini hasa?
Yeah. Utofauti wake sasa ni, unajua nikiwa katika Sauti Sol, yani muziki wetu umekuwa type moja, yani tuko na lengo, tulikuwa na lengo fulani, tuko na team fulani.
Yeah.
Lakini ukiangalia Savara individually ako, I am free.
Okay.
I'm free sana kwa sababu I'm also a music producer. So nikiproduce na nikicheza muziki zangu, there's so many things naweza fanya.
Yeah.
So at least nikiwa peke yangu napata chance ya kuexpress vile ambavyo nacheza. Hata ukiangalia show yangu ya Moshi, I play in a way that I play percussion.
Mm.
Setup yangu ya live ni tofauti sana na vile ambavyo wasanii wengine wanacheza.
Yeah.
Yeah.
So nime try as much as possible and be very unique.
Okay.
Unajua pia kutoka katika kundi lazima watu waangalie waone uniqueness yako.
Sure.
Mm.
Na sasa watu wanaweza kuona uniqueness yangu vile ambavyo na produce ngoma, vile ambavyo nafanya different versions. Unajua kuna vitu ambavyo hata Sauti Sol tungeweza fanya, vitu kama hip hop, unajua.
Yeah. Mm.
Hata singeli sasa hivi unavyosema kwamba unakuja
Singeli pia.
Singeli.
kufanya na nini?
Alafu pia kukiwa amapiano tumejaribu, lakini sasa individual hata mimi nimefanya, Bien amefanya amapiano kivyake
Ama piano vipi? Yeah. Ni hiyo baada after Sauti Sol, yeah.
after Sauti Sol.
Yeah.
So hiyo inaleta na inamaanisha kwamba kuchukua kwetu kwa breki kunasaidia sana kujikuza hata
Mm.
Okay.
kibinafsi.
Yeah.
Vitu ambavyo au maybe ungefanya kama kundi, unapata sasa inabidi ujisukume, sasa unajikuza sana, unamea sana.
Sure.
Okay.
Yeah.
Speaking of kundi, kabla tujahama hapo, una miss ile vibe? Manake najua mkiwa wote ilikuwa ni tofauti, lakini sasa hivi kila mtu anafanya movement zake. Do you miss them like in terms vibing and everything?
So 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 much. So much, man. Tunamisiana sana. Kwanza Chimano wako Australia, juzi tumeongea naye kwa simu mpaka nikasema da, unajua ni ndugu zangu bana.
Yeah.
Hao ndugu zangu, unajua hata au tumeonana nao hata kuliko watu wa familia zetu kibinafsi.
Yeah.
Mm-hmm.
Mimi siwezi sema ati nimeona ndugu wangu wa damu sana kama vile nimevyomuona Chimano.
Okay.
So tunamisiana ni kitu cha maana sana. Hata sasa hivi jana tuliongea na Bien nikamwambia nakuja Trace, nakuja kusupport. Akaniambia njoo brother, utakuwa umenipatia nguvu.
Mm.
Hivi Savara, unachomaanisha kwamba kwa sasa hivi hata ule ukaribu licho kwamba kila mmoja anafanya kazi kivyake umepungua?
Ukaribu.
Yeah, ukaribu wenu.
And you guys don't see each other.
Yeah, kwa mara kadhaa sana.
Unajua ukaribu, unajua kitambo hakuna haja, lakini hakuna haja kudanganya. Yani unajua kitambo tulipokuwa bendi, yani inakuwa rahisi kwa sababu unaona kila siku.
Mm.
Sasa hivi mimi naweza kuwa nafanya tour yangu Europe, Bien anafanya tour yake Amerika.
Yeah.
Unapata miezi kama 3 hatujaonana. Tunaongea tu kwa simu, tunaongea tu kwa simu.
Okay. Yeah.
Unajua sasa uhusiano unakuwa tofauti kiasi kuliko kitambo. Lakini uzuri tumekaa pamoja sana. Ila like wakati ambapo tunaonana tu hivi, haikai ni kama tumekaa sana bila kuonana.
Yaani inakuwa ni kama yani nimekuona tu jana.
Hivi ni nani?
Yeah. Kwa sababu ya chemistry ambayo mshaitengeneza kitambo.
Yes.
Yeah.
So una miss vibe, una miss vibe definitely. Una miss ngoma kuandikwa haraka.
Okay.
Okay.
Unajua katika kikundi bana tuna arrive kwenye studio.
Huyu anagusa gusa, huyu analeta hiki.
Huyu anagusa, anagusa, anagusa.
Yeah.
1 hour tumetoka.
Yeah.
Saa hii lazima ujisukume, lazima ujisukume bro.
Inabidi waumize kichwa sana.
Hauna kuchoka.
Yeah.
Yeah.
Hivi ni nani ambaye alikuja na hii idea kwamba okay, sasa hivi nahisi kila mmoja anaweza kafanya kazi kivyake?
Haikukuwa idea as such. Ulikuwa ni wakati umefika.
Okay.
Unajua
Yeah.
tumeimba pamoja. First of all, watu wanafaa kuelewa Sauti Sol tumekuwa marafiki kwa miaka 25, 15, si 25, 15.
Yeah. Okay.
Na 15 tulianza, tulikuwa marafiki tangu utotoni. Si ati tulianza tu hapa hapa, si ati tulipatana kama ati sisi ni wasanii, fanyeni mziki, fanyeni kundi. Tulianza tukiwa utotoni, ndio maana miaka ni 15. Alafu tumekuwa mabrother brother hizo siku zote. Unajua inafika wakati lazima kundi mpatie hata mafans wenyu break kidogo. Si wewe unaenda holiday? Pia unaenda holiday.
Yeah.
Of course.
Lazima pia upatie fans wako chance wasikize watu wengine kidogo.
Okay.
So tulikuwa tumefika wakati ambao we were too available. Alafu tumekaa kileleni kwa muda mwingi sana. Alafu wakati yani unaona pana sasa pia
Walichoka kukaa kileleni hao jamaa.
hauwezi choka kukaa kileleni. Ni ile tu pia, alafu pia angalia huyu jamaa.
Lakini sometimes unajua kwenda break. Unajua kwenda break pia inawapatia time, mkija inakuwa ni
Jamaa.
Exactly.
new Sauti Sol, umeelewa?
Exactly. Kwanza kuna what happened pia, kulikuwa na wakati tulikuwa tunaandika mziki. Tunaandika mziki tunasema huu mziki ni ule ule tu tumekuwa tukiandika bana.
Okay.
Yani tumezoea, yani uzoefu sana mpaka tukajiambia hapana. Pale tumefika, unajua saa nyingine unaweza kuwa mahali paka unapata una stagnate.
Unachokimaanisha Savara, sorry. Unajua muziki wenu nyie uko too cultural. Yaani sio nisemeje, mnategemea zaidi uwezo wa vyombo, lakini mpo kwenye Uafrika, tuseme ni Uafrikanism zaidi.
Aha.
Ndio kitu ambacho kwa kimewabeba au kimewatengenezea tofauti.
Okay. Aha.
Na ndio kitu ambacho kiliwapa penetration kubwa sana kwa East Africa na nje ya East Africa. And that's why tumekuwa tukiona hata albums kubwa za wasanii wa Nigeria wapi, ilikuwa ni rahisi kwa recognize na kuwapa nafasi, si ndio?
Ndio.
Ni moja kitu ambacho mliona kwamba kuna namna fulani hivi kama ina haiwapi room ya uhuru kwenye vitu vingine, yani ukubwa na yani keki ya muziki namna ilivyo kubwa, kila mmoja kuimega vile ambavyo wanapaswa.
Kama sisi individually.
Yeah.
Keki ni kubwa sana. Keki ni kubwa na mziki hauishi.
Okay.
Mziki hauishi ni ukiendelea tu kufanya kazi, ukiendelea kufanya kazi, keki nayo iishi. So I think tu ni experience zetu za kugrow. Maybe sijaelewa swali lako.
Yeah. Ambacho namaanisha ukiangalia sound yenu katika yani ukizizungumzia albums, ukizungumzia kazi ambazo mlikuwa mnaziachia, sound yenu mna sound ya Kiafrika zaidi.
Okay.
Yani ukitazama uandishi, nyimbo, sio rumba Japan, sio nini, nini Range Rover, nini kaza nyuma mpaka sasa hivi, tuseme ukisikia beat unajua Sauti Sol hao hapa.
Kitambo,
Yani ni idea ambayo mlikuwa mmekwisha kuitengeneza.
Kabisa.
Ni moja sababu ambayo mliona kwamba okay, for now maybe inabidi tujipe gap, hata kama ikija kutokea tukarudi, huenda tukawa watu wengine, kutokana na kwamba tayari tuna upeo, tumekwisha ku experience mazingira kila mmoja kivyake.
Yeah. Yeah, na hiyo ni muhimu sana kwa sababu hata vile ni poa umesema hivyo, kwa sababu tuliangalia lazima ukue, lazima ujikuze sanaa yako igrow. Na Uafrika wetu ilibidi hata ukiangalia katika ngoma the last song nimerelease Sianda, kuna Uafrika wengi, kuna Uafrika mwingi sana.
Si andas. Yeah.
Na ni katika hali ya kusafiri sana unakuja kugundua kwamba Uafrika wako ndio utakutoa huko nje.
Okay.
Ile kasumba ipo sana, ukiangalia kasumba ipo sana Afrika.
Yeah.
Lakini tumefika wakati ambao ukiangalia Afrobeat imeshika, mapiano imeshika, Waafrika wana rule. So our traditions ndo zina rule huko nje. So sisi tuliamua individually kila mtu ataenda ajisome, ajiangalie ndani, angalie traditions zake ziko aje, asili yake ni gani.
Okay.
Hata unajua pia ni kukua mtu mzima. Unajua ukiwa miaka 21 una party sana nini nini.
Yeah.
Ukifika miaka 30 bwana, pia unaangalia ni nini? Yaani unaanza kuangalia vitu na maana sana. So sasa hata tukifanya mziki, tukisikia mziki ya Bien, ukisikia mziki wangu, uko na uasili sana, kwa sababu ukishazunguka kote duniani unakuja una realize asili yako ndiyo ngao yako.
Okay.
Yeah.
Unacha kumuuliza hapa hapa.
No, tuendelee.
Nataka nifahamu kidogo. Amini, unajua nyie mpo Kwenye at the crew kama familia ya Sauti Sol ni mtu zaidi ya mmoja, sio Fancy Fingers, Savara, Chimano, Bien.
Ndio. Chimano. Bien.
Kwenye kundi la watu tunatofautiana uwezo. Kuna mmoja ambaye maybe ana idea kali, ni mtu wa kutoa idea. Kuna mmoja ambaye ni creative, yani huenda atumii nguvu kubwa sana. Kuna mmoja upande wa composition, ku compose beat na nini hivyo. So mnavyoungana kwa pamoja, mnavyozalisha kitu inakuwa ni kikubwa, lakini sometimes okay, mimi kwa mfano naweza kusema labda Bien alikuwa ni mtu ambaye anaonekana sana
Okay.
na mashabiki siku zote, kila mmoja waga anaangalia kwenye kundi nani ambaye labda anaonekana, nani ambaye ana uwezo, nani ambaye labda analibeba kundi.
Yeah.
Najua mengi mmekwisha kwa experience kwenye miaka zaidi ya 10, 15 ambayo mmekuwa pamoja, mmewezaje ku maintain status kama familia, yani kutokuona kwamba mbona huyu kama anaonekana sana au hivi, mbona hii kitu mmewezaje kuinania?
Yeah.
Bila kuvimbiana mabega, eh?
Ndio sawa. Unajua kati ni human nature, ukiangalia kundi unaweza sema ni rahisi kusema oh, huyu anafanya vizuri, huyu anaonekana sana, huyu haonekani sana.
Yeah.
Sasa Savara amekuja Tanzania anaonekana sana. Oh, Bien alikuja Tanzania ameonekana sana, ama Chimano hajakuja ama nini. Ni rahisi.
Au mmoja kwenye collab, mbona mmoja akija anavutwa sana huyu au nini hizo, si ndio?
Lakini unajua hizi vitu, some things depend on circumstances sana sana. Kuna ngoma mingi utasikia Savara alianza, Savara alianza ni kwa sababu maybe nilikuwa studio siku idea ikianza.
Yeah.
Ama unapata sisi the reason why hata hatujakosana about ngoma ama anything, we do everything for the good of the song.
Okay.
The song is the number one priority. Sio wewe kuonekana number one priority. Kuna ngoma ambazo hata nimeimba peke yangu.
Okay.
Na si ati Bien angeweza imba ama Chimano angeweza imba. Wote wanaweza imba, lakini sauti yangu kwa hiyo ngoma ndio inatoka the best.
Okay. Ndio inafaa. Yeah.
Ndio inafaa. Ukisikia kuna ngoma zingine Bien ameimba peke yake, hata Chimano ameimba peke yake. So si ni mziki first. So si tuliweka mziki kwanza, na I think hiyo ndio ilitusaidia sana kwa sababu na urafiki. Si nilikwambia tulimeet kitambo.
Okay. Yeah.
Sasa si ni marafiki kwanza. Unajua ile sana nilimjua Bien, tulicheza pamoja, yani namjua nje ndani, namjua mamake, najua familia yake. So mziki umekuja baadaye. So now mziki huwezi tukosanisha ama nini.
Yeah.
So tofauti zetu ndio ukubwa wetu, kwa sababu tunapokuwa kwenye studio unapata Fancy Fingers anafanya composition sana, mimi nafanya composition na uandishi sana, Bien anafanya uandishi, Chimano anafanya composition na anafanya look and feel, aesthetic.
Yeah.
Ukiangalia kwenye band ya Sauti Sol tulikuwa tunajulikana sana kama styling yetu ni ya kubwa sana. Unajua nani alikuwa responsible hiyo?
Yeah. No.
Chimano.
Oh.
Chimano alikuwa anaangalia aesthetic ya band anasema sasa hii band yetu tunafaa pale ambapo tunaelekea tunaenda kufanya tour Europe, lazima tuanze kukaa hivi. Anafanya research na watu wake. So si wote tu tuko na force yetu. Ni vile lazima kukuwe na kadhaa wanaonekana sana ama wengine waonekani sana, lakini maanishi huku nyuma. Hata katika mpira kuna striker, si ndio?
Yeah. Yeah.
Didier Drogba anaonekana sana, si
Yeah.
Yeah.
ndio? Lakini pale nyuma kuna Rudiger.
Yeah.
Kuna Rudiger. Maybe hata kuna Rudiger, maybe umfahamu kama nani, Virgil van Dijk.
But, yeah.
Unajua hautamuona ona sana, lakini ni ngome imara. Unajua Polycarp ndio huyo, ngome imara, umuoni sana, lakini ameproduce ngoma zangu mingi sana, hata katika album ya Bien Polycarp ameproduce sana.
Okay. Okay.
Okay.
Yeah, so mambo iko sawa.
Okay. So kuna rumors ambazo mimi nilizisikia na nitataka nisikie kutoka kwako pia.
Allah, Allah. Hey.
Kwamba sababu ya Sauti Sol kwenda break, kuna deal ambayo mlisign.
Okay.
And then hiyo deal inaonekana kuna shida ilitokea hapo sababu ya contract, I don't know, utaniambia kama ni kweli ama vipi.
Aha.
So mkasema kwamba okay, let's just twende break kuepa
Hadi kuwepa mkataba.
mkataba, alafu muda ukiisha then tunarudi, maisha yanaendelea.
Hapana, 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 not at all bana.
Yeah.
At all bana. Kwanza sisi mkataba zetu zote tumezifanyikia vizuri. Hatujakuwa na shida na mkataba. Tumekuwa na mkataba na Universal.
Okay.
Mkataba ulienda sawa sana, tumefanya kazi vizuri nao. Hatujakuwa na shida yoyote. The reason why tu ni hiyo, ni growth tu, ni kukua tu yani.
Okay.
Yeah, ni kukua tu.
Hamjawahi kuona makando kando yote au niseme ku Kiswahili sanifu ambacho kukosana.
Kukosana. Kukosana.
Unajua umaarufu, vitu vingi ambavyo tumekwisha ku experience kwenye makundi, kama sio swala fedha, maybe masuala mahusiano, sio hivi. Hizi mambo hazijawahi kuwakuta nyie kwenye familia yenu?
Pesa, pombe, siasa na wana ndio tafanya wanaume wauane.
Yeah.
Pesa, pombe, siasa na wanawake. Sisi tofauti ulani tuna wakati ambapo tunatofautiana sana ni katika mziki.
Yeah.
Okay.
Ni katika mziki, yani unapata tuko na mziki mwingi sana paka mimi nataka hii ngoma lazima ikuwe kwa album.
Okay.
Bien anasema hapana, hii itoshi kama hii ingine. Chimano anasema hapana.
Hizo ndo tunatofautiana tu vitu kama hivyo, kama mimi niko na idea ya video nafikiria na si kutofautiana vibaya, si kutofautiana ile ule wa kukosana, ni kwa ajili ya kujenga.
Ni kwa ajili ya kujenga.
Alafu unapata ndio tutofautiana, lakini saa at the end of the day ile idea kali ndio itarule.
Yeah.
Na nimekuambia tena advantage, unajua watu wanauliza sana Sauti Sol mmekaa sana kwa nini? Kwa sababu ya hiyo advantage. Tulianza tukiwa wachanga, tulikuwa marafiki kwanza, alafu tuliweka tu muziki mbele, alafu pia shida zilituweka pamoja. Shida na deni.
Yeah.
Kwanza tulipokuwa tunaanza muziki tulikuwa na shida na deni sana. Tulichukua deni nyingi sana ndo kufanikisha muziki.
Okay.
So shida zilituweka pamoja, ila huwezi enda mahali wewe lipa deni ndo uende.
Ili mlipe deni.
Okay.
Okay.
So lakini ni pia wazazi wetu, mafans wetu wanatuombea sana, alafu familia zetu, we are a family. Hiyo kitu hatutawaiacha. Ndio maana tuko na Sol Generation.
Ndo na mimi nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu si mwaka jana Sol Generation imefanyika? Mwaka jana imefanyika.
Yeah.
Kipindi ambacho tayari kila mmoja anafanya kazi kivyake.
Yes.
Nataka kufahamu hili ni tamasha ambayo kila mwaka litakuwa linafanyika kuwakutanisha tena na tena ama
So umesema Sol Generation, Sol Generation, Sol Fest.
I mean Soul Fest.
Yeah. So Sol Fest ni moja ya biashara ambazo tunazifanya pamoja.
Okay.
So sisi tuliinvest pamoja. Kuna Sol Fest, kuna biashara za inaitwaje, za real estate.
Yeah. Okay.
Kuna biashara zingine, kuna Sol Generation, the record label.
Yeah.
So kuna biashara kadhaa tulifungua pamoja. Hizo biashara zikiendelea, sisi ni directors. Tumetengeneza system ambayo biashara zinaendelea. Sisi what we did, tulijitoa. Tulirun biashara alafu tukaemploy watu wengine, tukatengeneza teams ambazo zina run hiyo biashara. Ndio ambapo kwanza mimi nikienda tour zangu, biashara inaendelea. Bia na kutua yake, biashara inaendelea. So we are just directors. Sol Fest, we make decisions as directors. Tunapatana kama every month tunapatana kama mara moja. Mtu akiwa mbali tunafanya conference call, tuna make decision. Kama sahi this year Sol Fest tumesha have 2 meetings already.
Yeah.
January tulikuwa na moja board members, February tuko nayo.
Yeah.
Team inaendelea kuexecute. So tumestructure biashara vile ambavyo sisi hatufanyi sana.
Okay.
Tunashughulika na muziki wetu.
Sol Generation imewatengeneza wasanii kama kina Nviiri, si ndio?
The storyteller.
Nviiri Bensoul wamekita mizizi.
Yeah.
Extra pressure baby when you whine and pause.
Yeah.
Huyo ni kijana wangu bana.
Noma sana,
Yeah.
Huyo ni
talents kubwa sana ambazo mmezi introduce kwenye game. Like bado mnaendelea kufanya nao kazi ama ni nini?
tunaendelea kufanya nao kazi, hata kazi tunaendelea kufanya nao, lakini sasa wamesainiwa na watu wengine.
Okay.
Uzuri ya Sol Generation, ni generation. Generation ni kumaanisha kwamba ni kizazi na kizazi.
Kizazi na kizazi.
Sasa si ukisikia Sauti Sol Generation haiwezi shikilia msanii ati miaka 10, hapana.
Okay.
Haiwezi shikilia msanii sijui miaka ngapi. Sisi tunakuza tukienda. So hata ukiangalia mwaka uliopita tulifanya kitu ambacho kinaitwa Press Play. Press Play ni Artist Development Program. Artist Development Program ambayo tuliangalia kwamba tulichukua Bensoul na Nviiri tukawafanyia 360 deal.
Okay.
Lakini kuna watu wengi sana Kenya, kuna vipaji vingi sana Kenya vinafaa kukuzwa.
Yeah.
Na tukaona hatuwezi chukua tu watu kadhaa tunawakuza. So hiyo Artist Development Program ni kama shule. Mtu anapitia through program fulani.
Okay.
Vile unaona kama wewe msanii unachipuka. So unachukuliwa kama uko na miaka maybe 19 hivi ama 20, ukiwa mchanga vizuri tunakuchukua. Kama uko na kipaji tunakufunza vile ambavyo unaweza peleka kipaji chako mbali, vitu kama social media,
Okay.
Okay.
vitu kama your own marketing, vitu kama mziki wako vitu kama unajua, vitu kama image.
Yeah.
So unapata hizo 6 months tumekupeleka through your program, unamalizana unaenda, hatukusaini hata.
Okay.
Unanipata? So tunakukuza tu.
So you're free to go. Okay.
So tumerealize hiyo ndio model ya ingine tunachukua, because kuna watu wengi wako na vipaji na tuwezi chukua tu mmoja mmoja, hiyo hatusaidii.
Okay.
So ime grow, imekuwa artist development program.
Okay.
Tukibaki hapo hapo kwenye Sauti Sol.
Yes sir.
Hivi karibuni niona Bien alikuwa na perform Kenya and then akaipiga single ya Gentleman. Alafu akasema hii ni kazi ambayo mliitengeneza mkiwa Tanzania na ni kipindi ambacho mlikuwa mmekamatwa, mlikuwa mahabusu. Sasa nikasema leo ulipokuja nikasema hii ni swali ambalo kidogo nataka utupe story, na pia ningependa kufahamu kwenye experience kama kundi mambo gani ambayo hautakuja kuyasahau. Tukianza kwanza na hili la kukamatwa Tanzania ilikuwaje?
Kama watu wa kwanza.
Yeah.
Hey, huwa tunaita masaibu ya Longido. Mpaka ilikuwa tulikuwa tunafaa kuandika, tulikuwa tumeandika hata muziki, tulikuwa tumeandika na rumba fulani inaitwa Masaibu ya Longido.
Okay.
Tulikuwa tumepita boda, alafu mmoja wetu hakuwa na cheti, I think kulikuwa tuna shida fulani, alafu huo ndo wakati mkuu wa mkoa alikuwa anapitia.
Oh, ilikuwa tash fash sana.
Mkakamatwa wote.
Tulikamatwa wote, tuliwekwa ndani. Ni Ewa alitoka Da, alidrive kutoka Da akakuja kututoa.
Arusha mama.
AY.
AY
Alikuja kwa
Yeah, okay.
Ambwene alitoka
okay, alikuja kwa watu wapi?
Arusha.
Longido karibu na Arusha.
Longido, okay.
Okay.
Yeah. Ilikuwa tulikaa kama siku nusu, kama 12 hours.
Mlikaa siku ngapi? Okay.
Okay.
Yeah, hatukukaa siku kadhaa. Ilikuwa no.
Nilijua hata siku 4 siku 5 hivi.
Lakini wali
Siku tatu. Tulikula wali
Kwenye ndoo.
kwenye ndoo. Lakini ulikuwa, Kenya ilinifurahia ni tulikula wali na maharagwe.
Really? Yeah. Okay.
Na maharagwe yenyewe ilikuwa ya nazi. Nikasema yani
Hiyo nani gani hiyo? Eti nani gani hiyo wanapendea? Mbona kama waliwapendelea?
sikudanganyi, ilikuwa ina taste nazi mpaka
Waliwapendelea.
Kama waliwapendelea.
tukasema da, maharagwe ya nazi.
Eh?
Tukasema basi itabidi nikuwe mfungo huku Tanzania.
Ukae kidogo huko.
Keke.
Like ile experience ilikuwaje? Unajua kukaa ndani. Ndio mara ya kwanza kwanza unakaa ndani.
Hiyo ilikuwa mara yetu ya kwanza kukaa ndani.
Okay.
Ilikuwa tofauti sana because
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo? Kwa sababu hii kazi inazidi kama miaka 11. Gentleman.
ilikuwa kitambo bro, hata siwezi kukumbusha.
Okay.
Yaani ukiangalia, ai bro, tumeimba kweli. Yaani saa nyingine tunaangalia hivi nasema yenyewe nimefanya kazi. Asante Mungu kunipa uhai mpaka wakati wa sasa, yani tena naanza upya.
Yeah.
Unajua wasanii wengi wapatangi chance ya kuanza upya.
Yeah.
Mimi naanza upya, niko na watu, niko na fans, so na enjoy.
Msara gani mwingine ambao mmewahi kupitia kama crew? Matatizo gani mengine ambayo mmewahi kuyapata kwa pamoja?
Tukianza tu mziki kulikuwa na wakati ambao yani kuna wakati ambao nilikuwa na gari fulani, nilikuwa na gari yetu ya kwanza, nilikuwa na gari yetu ya kwanza sasa ndo bendi imeanza. Alafu tulikuwa tunafaa kuelekea kwenye show fulani. Alafu hatukuwa na hela huo wakati. Alafu hiyo ndio hela tulikuwa tumetegemea lazima tuichukue.
Yeah.
Alafu na hiyo hela ilikuwa lazima tu perform kwanza ndo lazima tu perform ndo tulipwe yani. Hatukuwa tumelipwa before.
Yeah.
Nakumbuka mvua ilinyesha, alafu kulikuwa na traffic nyingi. Yaani tulikuwa na wasiwasi mpaka sio wote tukabidi tuingie boda boda. Kila mtu akaingia boda boda mmoja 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 mmoja, tukaenda kwa show tukachukua hela.
Okay.
Okay.
Lakini tulinyeshewa, tulifanya show kama tumenyeshewa yani.
Mmeloa.
Tumeloa maji. Katoto kameloa, kameloa.
Umezungumza Ameloa ni ngoma ya Harmonize, si ndio? Umefanya kazi na Harmonize pia kwenye project zako.
Yes. Kabisa. Yeah.
Ni kwenye EP, eh?
How was it, the experience and everything? Yeah.
Nilifanya kazi kwenye EP na watu wengi najua wanasikia hapa kuhusu hiyo EP yangu. Hiyo EP yangu sikuipromote kwa sababu nilikuwa EP yenye nafaa kwenda nayo Amerika kufanya tour. Alafu wakati ambapo tour ilikansuliwa, nilikasirika sana mpaka nikakasirikia EP. Lakini mafans wangu wengi walikubali, waliniambia mbona siku promote, ndio maana na promote sasa hivi. Ngoma yenyewe inaitwa Life on the Road.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nilifanya mwaka jana na nikaachilia huku.
Na ni moja ya kazi kali sana.
Ni kali, kazi kali sana. Na nilifanya na kijana wenye anaitwa Konde Boy Harmonize, jamaa mpoa sana.
Harmonize.
Alini host kwake kwanza. Nilikuwa nimekuja huku kazi fulani na Sauti Sol.
Yeah.
Alafu mimi nikabaki, akani host kwake, tukakula bata, tukaandika ngoma nzuri sana.
Yeah.
Shout out to him, he's doing a good job.
Nini kilifanya hatua ikawa cancelled?
Hiyo tour yangu visa.
Hatua yako. Okay.
Visa kulikuwa na wakati ambapo I think the American government ilikuwa ina shift vitu. So vitu vyangu vika delay sana. Alafu unajua tulikuwa tusha announce. So hiyo tu wanaifanya mwaka huu sasa.
Okay.
Savara, tukibaki hapo hapo kwa Harmonize.
Yeah.
Harmonize amefanya kazi na Bien, Harmonize amefanya kazi na wewe. Miaka ya zamani kidogo, sikumbuki ni muda gani, kuna kipindi alikuja Kenya kwa ajili ya shughuli za kimuziki, then mkaonekana kama studio. And ikaripotiwa kuwa kuna ujio wa collab kati ya Harmonize na Sauti Sol, lakini miaka imekwisha kupita tujue kuona hiyo kitu. Kwanza ni kweli mlifanya kazi kwa pamoja na kwa nini haikutoka?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Saa ingine kwanza nakumbuka ilikuwa kwa nyumba yangu, ilikuwa kwa nyumba, it was in my house. Harmonize alikuja kwa nyumba yangu tukarekod ngoma.
Yeah.
What happens is in music sio ngoma zote huwa zinatoka. Alafu saa ingine unapata hata vile nimekuja hivi Trace hivi, unapata mmefanya collab, mnafanya collab, mnashabikiana, inakuwa moto sana, lakini mnapotoka hapo kila msanii unapata kuna ratiba ngumu sana.
Okay. Yeah.
Mtu maybe ako kwenye tour, ama mtu mwingine ako kwenye anataka kurekodi album. So wakati mnapoachana, mtu akishaingia katika tour zake, alafu miezi miwili inaisha, mitatu inaisha, minne inaisha, unapata ile motisha ama ile nguvu ya hizo, ya hiyo, ai,
Inakata.
Inapotea.
inapotea, ama huo msimu umeisha. So unapata tu ngoma haikutoka.
Okay.
Okay.
So tuzungumzie ngoma yako mpya Sianda.
Sianda.
Nilikuwa naangalia Sianda ni neno la Kiluo.
Unajua mi mara kwanza nilipoona title, sorry, nikajua maybe ni jina la Mrembo maybe.
Ikimaanisha Mtoto wa kike. Of course Sianda linaweza likatumika kama jina kwa mtoto wa kike ama wa kiume pia.
Yeah.
Lakini Sianda ni neno la Kiluo, ni kwa maana ya mzigo, makalio makubwa.
Ni zigo makalio, yani sehemu za nyuma.
Kitu. Zigo.
Lakini pia Vixen ambaye umemtumia kwenye hii video yako kidogo amejaa na nyama nyama, na
Amejaa, yeah.
Sio kidogo.
unamsifia mzigo na nini.
Yani ni
Ni mnene,
Ni mnene.
kitu.
ni mnene, ni mnene.
Yeah.
Let's talk about the idea ya Sianda.
Sianda ni ngoma ambayo niliamua tu kucelebrate an African woman.
Okay.
Na niliandika hii ngoma vi simple sana. Hata sikuwa nafikiria hivyo vi deep hivyo, alafu ikakuja ikakuwa deep hivyo. Kwa sababu mimi nilikuwa na celebrate tu African woman. Ucheki vile hata siwezi sema jina kama hilo hapa.
Yeah.
Lakini unajua vile unaweza sema zigo
Okay.
Yeah.
kwa jina la Kiswahili safi.
Yeah.
So vile uweze tamka jina hilo tu hadharani.
Yeah.
Sasa Sianda ni Luo, lakini ni kama unasema hadharani
Katika lugha ya Kiluo.
katika lugha ya Kiluo.
Yeah.
Okay.
Lakini sasa vile mimi sikuwa naelewa, mimi sikuwa najua ukisema kwa Kiluo ni kama unasema jina hilo hadharani. So mimi nikasema napenda vile ina sound Sianda, Sianda, Sianda.
Yeah.
So vile nilianza kusema sana, alafu naona wanawake wanacheka cheka, nikasema Kwa hivyo inamaanisha kinadunga mahali, inadunga mahali. Nikasema watu ni waoga sana, wacha pia mimi nijitokeze tu niimbe juu ya Sianda.
Yeah. Okay.
Lakini ukiangalia nimeimba juu ya Sianda, lakini ngoma yenyewe ni kucelebrate the African woman. Alafu nimetumia vixen ambaye wanasema kwa kimombo wanasema plus size.
Yeah.
Plus size. Hiyo nilitaka kufanya jambo hilo tofauti. Kwa nini? Kumekuwa na stigma, inaitwangaje kwa Kiswahili?
Stigma.
Stigma.
Yeah. Vile mtu ana unajua vile katika video kama video vixens unapata watu ambao wanategemea, wanachukua models ambao ni wembamba.
Yeah.
Ni kama hao ndo wanachukuliwa the SI unit of, wanapatiwa nafasi zaidi.
Yani wanapewa nafasi zaidi. Yeah.
Lakini mimi niliangalia lazima kukuwe na usawa vile ambavyo wanawake especially wa Kiafrika wanavyo presentiwa pale mbele.
Yeah.
So nikasema mbona nisifanye kitu tofauti? Alafu unajua pia wanasemanga thick thighs save lives.
Yeah.
So nilisema tu hapana, lazima ni wasifu wanawake wanene.
Yeah.
Kwa sababu
Ukaamua kuwakumbuka, wamesahaulika sana.
ni watu wangu, hao ni watu wangu. Kwanza so wanawake wote wanene duniani jueni kuna jamaa ambaye anawapenda sana.
Kiuhalisia ndo vitu vyako? Like kwenye reality ndo type ya wanawake ambao unawapenda.
Ndo ashasema.
Ukisema hivyo I'm sure Bien anaangalia hapa na Polycarp. Walikuwa wanacheka kitambo, nilikuwa napenda. Lakini kusema ukweli nikiangalia ex wangu wa kitambo.
Ndo vitu vyako yani.
Yenyewe hizo vitu vyangu bana, mimi napenda zigo.
Sianda.
Nikamata. Nakula kwa macho Sianda.
Nataka nifahamu sawa. Sianda single and then kwenye video vixen ambayo umemweka anaendana na kazi husika. Huu mdada ulimpatia wapi kwanza? Kwa sababu nahisi sio ndio kazi ya kwanza kuona amehusika kwenye video, kwa sababu hata nilikuwa napitia kwenye page yake anakusifu sana. Nakuita mentor nini? Oh, nitakuonesha hiyo page.
Ah, dada anajimaliza.
Nimeiona hiyo page ya mdada.
Au
Oh yeah.
Anaitwa
ashajua Savara ndo vitu vyake nini, kwa hiyo anataka atake opportunity.
Unaona hata kwenye video alivyokuwa energetic. Anacheza, mimi mpaka nikasema huyu dada anafanya sana mazoezi sana.
Yeah, yuko flexible sana.
Ni nani? Samhong.
Kwanza nampatia heko sana, congratulations man Bettina, aitwa The Cyclist kwenye TikTok, kwenye Instagram.
Yeah.
Yeah.
Bettina ni mwanamke ambaye ako na resilience sana. Nampenda kwa sababu yani vile unavyomuona huwezi jua anaweza nengua kiuno hivyo. Yani ameonyesha kwamba size doesn't matter.
Sure.
Hiyo ndio kitu amesema, size doesn't matter na sisi wote tuko sawa. Ability, kila mtu ako na ability yake ya kufanya vitu. Nilimpenda sana. Alafu kwanza ukiangalia attitude yake, unajua anakaa sassy, yani anakaa a bad girl, usilete mchezo pale, unajua.
Okay.
So nilipenda sana, ilimpatia motisha. Alafu alikuwa pia ametaka kufanya video sana, anapenda kujiexpress. She's like a model.
Okay.
She's like a TikTok model. Si sema hata influencer. She's a TikTok model. Kwa sababu ukiangalia vile ambavyo anafanya sura yake, nilikuwa nimemwangalia kwenye TikTok. Nikasema if I put a lady with the normal zigo itakuwa kawaida. Hiyo si mmeona akina Nicki Minaj, mmeona kila mtu anafikiria hivyo. Kwanza ndugu yangu Harmonize, ai, Harmonize anapenda zigo.
Yeah. Napenda Sianda.
Master wa mizigo.
Aya, Harmonize ni master.
Sianda boy.
Aya, ni master. So nikasema wacha nifanye kitu tofauti. Na ukiangalia vile ana react kwa sura, nikasema that's the beauty. Hiyo ni expression. So shout out to her kwa sababu I don't think ningefanya hii video bila yeye ingeenda hivi.
Ungemtafuta Lato.
Hakuna mwenye anaitwa Lato.
Unamfahamu yule msanii wa kike yule Lato? Si unamjua Lato?
No, achana Lato, kuna yule mwingine anaitwa ni rapper.
Wapi?
Wa hapa Bongo?
Wa Amerika? Wa Bongo?
Unaona unasema Lato yupi?
Sio la wa state yo?
Ah, wewe sasa Lato sio mnene kama yule nani anaitwa, anyway, namsahau jina. Yule ni unaweza ukasema shapeless kabisa.
Ndio.
Ni bonge sana, ni rapper.
Si ndio huyo?
So Lato so bonge kivi.
Sio Bonge kivo.
Lato sikafanya collab na Davido.
Mimi namchanganya.
Lakini tusiongee mambo ya zigo hapa Bongo, mtanichanganya.
Hamna shida. Haina shida.
Mtanichanganya bana. Bado sijaenda huko Morogoro, bado sijaenda Mwanza. Wacha kwanza nitembee kwanza, msiniharibu akili.
Nahisi hata mimi nimechanganya jina.
Sio Lato.
Ni mdada fulani hivi Bonge alitishia mpaka kuacha muziki.
Eh. Yes, huyo sio Lato, ndio huyo namsimamia, nimemsahau tu jina.
Nani? Yeah.
Yuko ana confidence sana. Nafikiri ni rapper maarufu sana nchini Marekani.
Oh, okay.
So yeah, the point ni kwamba ulikuwa unasema kwa nini asimchukue. Anyway.
Anasema kwamba isingeenda, yule angemchukua kakaa mule.
Alafu Tanzania hapa tuna mtu anaitwa Loveness. Tuna mtu anaitwa Loveness hapa Tanzania.
Wa, simfahamu.
Do you know her? Ni mwigizaji, she's an actress, yeah.
Ni mwigiza. Oh, okay.
Yeah, nafikiri kwenye ukija kufanya tena Sianda Sianda nyingine ya pili, mfikirie Loveness pia.
Kwa hivyo itabidi nifanye. Unajua kwa sasa mimi ningependa kutoa wito hapo nje, kama unaona unaweza manage kukua kwa video yangu. Sa
Nafikiri tungekupa idea. Fanya challenge.
Si unasema, unaona hata na announce.
Yes. Okay.
Nasema kutakuwa na challenge sasa, nasema hata yani iwe kutakuwa na Sianda ya Kenya, Sianda ya Tanzania, Sianda ya
Yeah.
Anaitwa Lizo bana, anaitwa
Nigeria.
And Lizzo, yes, Lizzo, yeah, Lizzo.
Lizo, yeah. So unamfahamu Lizo?
Lizo, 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 Lizo. Lizo pia amesaidia sana.
Unaona kitu kama hicho kingekaa humo pia.
Zigo, mambo yangu. Uliza mambo yangu utaambiwa, utafahamishwa. Yo, lakini nasema yani ni kitu usawa.
Yeah.
Usawa duniani ni kitu cha maana.
Okay.
Sawa sawa.
Na I want every woman to celebrate their body. To celebrate their body no matter what. Every man to celebrate themselves.
Loveness unamsema ndo huyu hapa. Hapo vipi?
Loveness. Loveness wasemaje babi? Baby.
She's famous here in Tanzania. So
Baby, baby Loveness. Loveness. Sianda kuja, njoo tupige video ya Sianda wewe uone bana Loveness.
yeah. Yeah, I think before hujaondoka kurudi Kenya, inabidi Loveness mfanye namna. Ni mtu poa, nafikiri atakubali, hawezi kukataa. Fanya challenge, yeah.
Manager amesikia. Na manager amesikia tunamtafuta Loveness.
Yeah.
Kitu kingine. Sauti Sol imekuwa na mafanikio. Mmefanya tour mpaka nje, mko recognize. Mmefanya makubwa, mmeweka rekodi kubwa. For now umewekeza kwenye soul career yako. Mnapaka tuzo ya Grammy na nini.
Ndio bana.
Kwenye soul project ama maisha yako kama msanii ambaye unajitegemea mwenyewe, vitu gani ambavyo unatamani kuona ukivifikia?
Vitu ambavyo natamani kuona nikivifikia. Ningependa tu muziki wangu sana usikizwe duniani kote, dunia nzima. Alafu ningependa pia kupiga tour kubwa kubwa. Sasa naelekea hapo.
Okay.
Nimeanza kupiga tour like ndogo ndogo pole pole. Sasa yani like my star is growing pole pole.
Yeah.
Na enjoy your growth. Kwa sababu tu ukweli nikiangalia maisha ambayo niliishi na Sauti Sol na bado naendelea kuishi na Sauti Sol kwa sababu kikundi ati sisi tumevunjika. Ni break tu tumechukua.
Yeah.
Kuna mistakes ambazo nilifanya na siwezi taka kuzirudia katika nini yangu, career yangu kibinafsi.
Okay. Yeah.
So ni kama natumia example, natumia ile journey yangu ya Sauti Sol kufanya vitu better. Ukiangalia hata Bien anafanya vitu better kwa sababu unatumia msingi wa Sauti Sol, Chimano the same.
Okay. Yeah. Yeah.
So ningependa tu, napenda mziki na ningependa kufurahia mziki for the longest time.
Okay.
Singependa mafanikio makubwa sana yawe pia kizingiti changu cha growth. Vitu kama drugs, unajua vitu ambavyo vinaweza nipeleka chini.
Yeah. Yeah.
So ningependa kuenjoy mziki na vibe na sanaa kwa muda mrefu, na nienjoy na familia, nienjoy na fans wangu, yani niandike nyimbo na niandike na nienjoy maisha.
Okay.
Unajua Sauti Sol mmekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, una experience ya muda mrefu sana kwenye muziki, si ndio? Ume experience zamani muziki wa Kenya umebebwa na vitu vingi, uwezo wa wasanii wenyewe, mazingira ambayo yalikuwa yanaruhusu, ogopa DJ sijui nani, mlikuwa mna quality since way back.
Yeah.
Ukiachana hilo, zamani pia beef zilikuwa zinabeba muziki wa Kenya.
Ndio.
Kuna Kleptomaniacs, sijui kuna nani walikuwa wanachiana district na nini zinazingatiwa Afrika Mashariki. Tumekuja mpaka sasa hivi kwenye era ya muziki ambao sasa hivi kuna showbiz, watu kama kina Bahati, kuna namna fulani hivyo wanacheza na community ya muziki ama mashabiki.
Kina Wepo, kitu ambacho kwenye maisha ya muziki ya Sauti Sol hiki ni kitu ambacho hatukuwahi kukiexperience, yani kuona si mna beef na watu fulani ama kuna kiki ama stand fulani zinatengenezwa ili project zenu ziendelee na nini. Kwanza na maswali mawili hapo. Unahisi kwenye soko la muziki wa Kenya ni kitu ambacho kinaweza kuipa push industry? Lakini pia cha pili, kwa nini Sauti Sol iliwezekana bila haya mambo yote?
Kusema tu kweli, Sauti Sol mambo yote, mambo yaliwezekana kwa sababu Sauti Sol is just too talented. Sana sana most of the time good, really really good talent haihitaji kiki.
Okay.
Chema cha jiuza. So Sauti Sol mostly ilikuwa chema cha jiuza. Na unapata kiki inataka environment ile ni very competitive, alafu pia mziki maybe, so unapata kiki inakuwa kipaumbele.
Inakuwa kubwa kuliko kazi za muziki.
Lakini unajua sasa pia different music industry tofauti ziko na lengo tofauti. So haziwezi linganishwa zote. Lakini ukiangalia hapa Bongo mmejua showbiz sana. Na napenda vile mmefahamu showbiz, mnafanya vizuri na mmefanya showbiz inasukuma mziki sana. Angalia Diamond Platnumz, angalia Harmonize, showbiz yake inasukuma sana. Ukiangalia followers, look at things like hata Instagram followers, TikTok followers.
Yeah.
Unapata mtu raia tu wa kawaida ako na followers wengi hata kuliko msanii wa Kenya. Sikudanganyi. Unapata hata radio presenter ama unapata mtu anafanya vitu tu kwa street, yani anaigiza watu kwa street, unajua. Lakini ako na followers wengi sana kwenye gram hata kuliko msanii kama Savara.
Yeah.
Mimi hata sasa sina followers wengi. Muziki wangu ni mkubwa sana Kenya, lakini sina followers wengi kwa Instagram.
Yeah.
Hata ukiangalia Sauti Sol, lakini unaweza angalia msanii hapa Morogoro lakini ameshinda. Ni kwa sababu Tanzania kuna good showbiz.
Okay.
Kenya there used to be showbiz, lakini pia ikapotea kiasi, lakini pia sasa inarudi.
Okay.
Industry ya Kenya iranii sana na showbiz. Mafans wa Kenya pia ni wakali sana.
Okay.
Mafans wa Twitter ni wakali sana.
Okay.
Lakini TZ napenda TZ kwa sababu TZ they are very open. So these are very two different industries.
So unachomaanisha kwamba ni kwenye kupush industry ya Kenya inakuwa ngumu sana.
Ukiangalia hata ni ngumu na pia na inafaa showbiz. Showbiz inafaa more showbiz, yani real showbiz nikiangalia vizuri.
Okay.
Hata I must say Sauti Sol being so talented pia ilifanya tu kufanya showbiz sana. I wish tungekuwa too talented less kidogo.
Talent ilikuwa inaongea zaidi.
Ile saa ufanye mambo mingi, uhitaji ati sasa unaenda kuangusha mziki, lazima uweke Instagram live uanze kumnyonya mwanamke.
Yeah.
Ndio. Unajua ndio mambo yaende.
Ndio mambo yaende.
So unapata, lakini kila industry iko na mambo yake.
Yeah.
Okay.
Yeah, so huwezi linganisha, huwezi sema ati hii industry lazima ifanye hivi. Bongo inasukuma na kiki na heshimu sana. Ngoja msistuke mkiniona na Kajala.
So, Savara, yeah.
Ngoja Chris, unajua anaweza kawa anamaanisha, unamwelewa eh? Eh?
Hapana, ni utani.
Unajua anaweza utani kumbe unafikisha.
Ni utani namchezea Harmonize.
Okay. So, Savara, last year, even last year issue ya kina Willy Paul na zile sarakasi mwaka jana.
Yeah, mwaka jana, yes.
Yeah, tumeona hizo na hazijaanza hapo, zilianza nyuma na kina Eric wakifanya movement za play Kenyan music na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na wakawa wanalalamika pia kwa nini pengine wasanii wengi kutoka Tanzania wanapata nafasi nchini Kenya kwa maana ya kupata shows na vitu hivyo. Lakini nyinyi Sauti Sol, naweza kusema katika orodha ya wasanii ambao nyinyi member wa Sauti Sol wanaoongoza kwa kuja pia hapa Tanzania kwa shows, nyinyi mpo.
Mmekuwa too positive sana.
Ndio.
BN, wewe pia hii sio mara ya kwanza, umeshakuja several times na nini.
Yeah, you see. Yeah.
Do you think movement wanayoifanya itasaidia ku change industry ya Kenya, ama nyinyi mtazamo wenu ukoje? Kwa sababu pia naonaga hata BN ni mtu ambaye yuko against mitazamo ya wote ambao wanafanya hiyo movement.
Naweza sema kila ambaye anafanya movement anafanya na lengo gani? Hicho ndo kitu cha maana, kwa sababu unapata sio kila ambaye anafanya movement anafanya na lengo nzuri ama ana lengo dhabiti ama sahihi ile ya yo. Mimi namaanisha lengo kutoka kwa moyo wangu. Wengi wanafanya mambo hiyo maybe ku clout chase, unapata.
Okay.
So huwa sipendi sana kucomment hiyo story kwa sababu wanaleta awareness. Eric Omondi ni msanii shupavu sana, anachekesha watu sana.
Yeah. Yeah.
Willy Paul ni msanii mkubwa sana Kenya, unajua amechange generations of music, unajua amesaidia watu.
Yeah.
Willy Paul kwanza story yake ni noma sana. Willy Paul is a very hardworking human being.
Sure.
So there's no way unaweza mweka chini. Kila yako na effort yake, Eric Omondi ako na effort yake. Hata hiyo changio ambao wanafanya hizo kuhamasisha watu kusema, unaona the fact that wamesema sema mara mingi mpaka tunaongelelea hapa, inamaanisha kwa hivyo watu
Yeah.
Watu wanaelewa.
Wame create awareness.
wana create awareness, so you cannot downplay that.
Yeah.
So continue doing that.
Naweza penda tu vitu kama hivi vifanywe vizuri, hata kama ni kiki ama kama ni ama si kiki ama nini, zinafanywa na yani na utaratibu fulani.
Yeah.
Like kiki ni kitu cha maana, hata industry beefs ni kitu cha maana. Mimi niliona hiyo mambo yake na Diamond nikasema, ah, hiyo hata inasaidia, tuko na kitu cha kuongea, tulikuwa tumeboeka sana, unajua.
Yeah. Yeah.
So long as it's tasteful, so long as it's tasteful, industry lazima iraniwe na porojo.
Okay.
Lazima, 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 in a good way.
In a good way lakini, si ndio?
Bora watu wasiuane, wasikosane, lakini pia ni sawa, ni sawa. Kwanza nyinyi unaongea nini nyinyi vile Tanzania mnapenda umbea nyinyi kwanza? Nyinyi. Lakini nasema yani ni kitu kipoa. Ni vile tu ambavyo walifanya. One thing I would like to say actually ni hivi. Wakati ambapo mnatofautiana, wasanii ambapo wanatofautiana ama wako na bifu, wasiumize mafans.
Okay.
Kwa sababu kitu ambacho mimi sikufurahia katika hiyo show ni, unajua fan akitoka nyumbani, mtu kwanza amejiprepare. Kwanza mwanamke, wachana hata sisi unajua sisi unaweza toka job, unaweza toka kazini, umevaa t-shirt, umeingia.
Amekuja kuona msanii.
Mwanamke kwanza aende nyumbani, avae rinda smart, ajipodoe.
Yeah.
Kwanza asikize wiki mzima, asikize ngoma zako, kwa sababu anajua unakuja hiyo weekend.
Yeah. Yeah.
Amesikiza ngoma yako, amejiandaa, anataka kuimba word for word.
Mm.
Alafu mnakuja mnazozana. The fan ends up getting a very bad experience. Hasa ule mwenye amekuja amelipa, mtu wa maana, unajua mtu wa maana sana kwa msanii ni the fan. Hata corporate anaweza kutoka.
Yeah. Yeah.
Anybody anaweza kutoka. Unaweza pata mkataba uishe, lakini fans wakiwa na wewe uko pale.
Yuko pale.
So ukimuumiza fan unakosea sana. Kwa hivyo katika porojo zenyu msikose kufanya show.
Okay.
Nilisikia uchungu sana msanii shupavu kama Simba.
Yeah.
Anatoka all the way huku, anakuja na dancers wengi hivyo, alafu perform.
Haja perform.
Nilikasirika sana. So fans wasiumie, fanyeni porojo lakini msiumize mafans.
Okay.
Swali langu mimi la mwisho kwako Savara.
Niambie babu.
Kwenye familia ya muziki ya Sauti Sol mmefanikiwa kufanya kazi na Alikiba. Bien amefanya kazi na Marioo.
Amefanya kazi na Nandy pia.
Wewe umefanya kazi na Harmonize, amefanya kazi na Nandy. Naizungumzia A-list ya Tanzania, wasanii wakubwa ambao wamekwisha kufanya kazi na nyie kama Sol, lakini pia as the crew. Kwenye hao majina yote makubwa ambayo nimekutajia, Diamond Platnumz mpaka sasa hivi imeamua kutake a break kama familia ya Sauti Sol. Hatujaona hii kitu yani kwamba Diamond Platnumz pamoja na Sauti Sol. Why? Ni nini tatizo? Ama ngoja nikupe uwanda wewe mwenyewe wa kuzungumza kwenye hili. Yani why hatujaona collab kati ya Sauti Sol na Diamond Platnumz?
Kusema ukweli, unajua saa ingine hata urafiki tu ni more than hata kufanya muziki.
Serious?
Mimi nakwambia Diamond akipata na Sauti Sol tunaweza piga story sana. Diamond rafiki ya Sauti Sol sana sana. Imagine Diamond has the biggest East African label. Sauti Sol has one of the biggest East African label. We are label owners, we are directors.
Yeah. Yeah.
Yani ni rafiki yetu, tumepatana katika awards nyingi sana. I think tu hatupatangi chance ya kufanya studio. Most of the time tumepatana na Diamond, tuko kwenye award ceremony, tuko kwenye tumekuja da tunafanya mambo mingi mingi.
Hamjawahi kumtarget nyie? Au ni mazingira ya muziki wenu labda mlikuwa mnaona haiwezekani mtoe albums, mwachie albums kwenye yeah.
Unajua muziki ni feeling, muziki ni feeling. Na unapata tu maybe hatujapatana wakati ambapo tunaunda muziki.
Yeah. Yani sikia Savara, unaenda unamtafuta Pato Ranking, so unamtafuta nani kule Nigeria. Hapa Afrika Mashariki pia kuna majina makubwa.
Nikwambie, unajua, acha nikwambie kweli, acha nikwambie kweli.
Yeah.
Unachiki, unaona Pato Ranking?
Yeah.
Hatukumpigia simu, hatukumtafuta ati nini. Pato Ranking alikuwa amekuja Kenya kufanya media tour. Alafu wakati alikuwa anafanya media tour, akaulizwa swali kama hili, akasema, napenda Sauti Sol sana nini nini nini. Kujibu hivyo, huyo presenter after the event, after akanipigia simu akaniambia Pato Ranking anasema anawapenda nini, naweza kuwapoa.
Akawa link.
Nikasema, si hata tuko studio anaweza kuja.
Yeah.
Akakuja na tukaandika Melanin. Same thing ili happen na Alikiba. Alikiba tulikuwa katika nyumba ya Polycarp.
Yeah.
Actually hiyo siku tulikuwa tuna sherehe.
Yeah.
Tunatulia afternoon hivi tukasikia Alikiba ako area. Akasema anataka kuja kuwasalimia. Akakuja tu. Tukakula gumzo hapa, tukakula, hata tulikuwa tuandike mziki. Ideas zikaanza. So hivyo ndo tumeandika mziki mzuri. Hatukuangi ile ati tukipatana na Harmonize tutengeneze zigo.
Mm. Yeah.
Ukiingia katika studio umejipatia pressure already.
So yani mazingira nyie na Diamond Platnumz kwamba tumkamate studio na nini, hizo ndo hamjakutana nazo.
Mazingira hatujafanya hivyo. Lakini nikiangalia saa hii Hata vile niko hapa hivi nitaenda kumwona Diamond.
Okay.
Baada nikishatoka Trace Awards nitaenda kumwona Diamond kwake. Nimeshaongea na Salam. So Diamond ni mtu hata it's so funny how we are industry leaders na Diamond.
Yeah.
Tukipatana na Diamond, Sauti Sol ikipatana na Diamond, tunaweza kuongea about maswala ya kubadili industry nzima.
Okay.
Tunaongea about Swahili Nation. Anytime nikipatana na Diamond ananiambia, "Eh, Savara, nataka uende uzidi kuimba Swahili we."
Okay.
Eh? Unaona sasa aniambia ati tuingie studio tufanye muziki. Hiyo si tushapita hapo. Sisi tunaangaliwa kama yani si ni ma icon, tunaangaliwa yani tuna lead a generation.
Okay.
So Diamond ananiambia, "We, fungueni station we, mcheze Swahili peke yake." Unaona yeye anaangalia ukubwa, angalia tu wimbo.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Okay. Bwana Savara, sisi tumefurahi sana kupiga story na wewe.
Asante.
Na tuambie tu watu kwamba wakacheck ngoma yake mpya ya Savara inaitwa Sianda, inapatikana kwenye platform zote, YouTube, nafikiri pia kwenye digital platforms nyingine unaweza ukaipata.
Sianda.
Enjoy, tazama video, support muziki mzuri. We are East Africans, Kenya and Tanzania, unajua ni kama one country,
Kabisa.
Sure.
tumetofautishwa na borders tu au vipi?
Swahili Nation.
Yeah.
Swahili Nation.
Sure.
Tuendelee kuongea Swahili. Na wakati wetu umefika, Swahili Nation.
Yeah. That's right. Anything unataka kusema kwa mashabiki zako, Savara?
Yes. Shabiki wangu wote wa Tanzania nawapenda sana na natumai mmeona vile najikakamua kuongea Kiswahili chenu. Unajua hiyo ni heshima ambayo nimewapatia, nimeweka juu sana katika moyo wangu, katika akili yangu.
Yeah.
Na God awa bless sana. Watch my new song called Sianda na muendelee kusupport Sauti Sol, muendelee kusupport Savara, BN, Chimano na Polycarp. Sisi ni wenu.
Bwana, naitwa Savara, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Jacob. Thank you so much for watching. See you guys next time.
Yeah.